Uislamu umekamilika. Tunatakiwa tupate yote kutokana na dini tukufu ya Uislamu. Hii ilikuwa ni factor ya kwanza. Factor ya pili ni factor ya kiuchumi, economic factor. Utamaduni wa kimagharibi ambao umeingia katika maisha yetu ni utamaduni ambao unaabudu kitu kinachoitwa material thing. Wote nadhani tunakubaliana hili jambo. Leo katika jamii yetu, ili uheshimiwe, ili uwe na thamani, ili usikilizwe, uwe mtu wa maana, unatakiwa umiliki nini? Cash. Sawa eh? Ukiwa na hela shekhe, hata ukizungumza joki ya kipumbavu watacheka watu, point. Sawa eh? Lakini umezungumza utumbo mtupu yani. Hakuna mtu, lakini kwa sababu jamii inakupa nafasi, unathaminiwa kwa sababu ya material thing. Mtu mwenye values, yani mwenye akhlaq, lakini hana pesa, huyu bwana mhangaikaji tu. Sawa eh? Anachukuliwa kwa wepesi wepesi. Hii ni misingi ya kimagharibi na sio misingi ya Kiislamu. Uislamu haupimi watu value za watu kutokana na anachokimiliki, bali unapima value ya mtu kutokana na character yake, shakhsia yake, akhlaqi yake, tabia yake, mtazamo wake. Hivi ndio vitu vinampa mtu thamani. Lakini leo tumechukua utamaduni wa kimagharibi katika kuwapima watu na kupima thamani zao. Leo mtu anapimwa kwa simu ya mkononi. Sawa, eh? Aina gani ya simu anayo? Latest kabisa, iPhone latest kabisa, huyu bwana mashallah yani. Lakini ukiwa na simu ya kitochi ile, thamani yako inakuwa sawa sawa na simu ya tochi. Hata kama una tabia nzuri na maadili mazuri ndio ulivyo. Unapimwa kutokana na gari, nyumba na kadhalika. Hivi ni vitu ambavyo vinapandikizwa katika vichwa vya vijana wetu wa kike na wa kiume, kiasi cha kwamba wanapokuwa wanamvalue mtu hawamvalue kwa character yake, wanamvalue kwa what he has, anamiliki nini, which is wrong, sio sahihi katika Uislamu, lakini ndio culture ya kimagharibi ambayo tumepandikiziwa katika vichwa vyetu. Hadithi ya Abi Huraira anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, taisa abdu dinar, amekula hasara na ameishi maisha ya dhiki, taasa, ya shida, ya stress, ya mawazo na fikra, mtu anayeabudu dhahabu. Taisa abdu dirham, amekula hasara mtu anayeabudu fedha. Taisa abdul khamisa, amekula hasara mtu anayeabudu brandi, fashion, muonekano mbele ya watu. Mambo matatu muhimu sana, na hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amekula hasara maana anaishi maisha ya shida, ya dhiki, kwa sababu anafukuza dhahabu, anafukuza fedha, anafukuza muonekano na brandi na kila kitu, lakini amesahau vitu vingine. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yakizungumzia material thinking, watu wanafikiriaje kuhusiana na masuala ya kimaterial. Ndugu zangu, mabinti wengi na wazazi wao ambao wameathiriwa na hizi fikra, na wote tumeathiriwa, hamna mtu anaweza kujitoa, wakaona katika masuala ya ndoa, kwanza kwa upande wa binti, kwanza binti lazima asome. Asome vipi? Yaani ile kufikiria kuolewa awe na degree moja. Kwa nini? Ili sasa awe elimu yake imepanuka, ana uwezo wa kujitegemea. Lakini actually nyuma ya thinking hiyo ni material thinking, sio kitu kingine. Si vibaya, sisemi kwamba vibaya mtoto kusoma, la, lakini kinachotusukuma ni kweli binti kusoma au ni kwa sababu za kiuchumi? Wengi ni kwa sababu za kiuchumi. Sasa ngoja kwanza apate na ajira, ajiriwe kidogo, kwa sababu hata akija kuolewa mume wake akimwacha, unatanguliza mbele, una project kwamba ataachika. Yani mume wake akimwacha awe na kitu cha kufanyia kazi, awe na ujuzi wake, awe na elimu yake. Sawa, yani tayari umesha project kwamba ataolewa, ataachwa. Sawa, awe na kitu. Of course kuna ukweli ndani yake, kwa sababu kweli wanaume wanaachaacha ovyo, wanamchukua binti amsomeshe, alikuwa anasoma, sasa utasomea nikikuoa, akifika na kane miaka miwili anamwacha, hana ujuzi wowote, anamtelekeza. Kweli inawezekana kuna sababu zilizopelekea watu kufikiria hivi, lakini ukweli ni kwamba nyuma yake kuna msukumo wa kimaterial. Sasa msichana mpaka amalize chuo kikuu tayari apate ajira kidogo, ajielewe, sawa, awe na vitu vyake, ni takriban umri wa miaka mingapi? Nakuambia 25, 26, sawa eh? Ndio anaanza kufikiria sasa kutaka kuolewa na vitu vinginevyo. Tumepeleka umri wa kuolewa binti mbele kwa sababu ya misingi ya kimagharibi ya kuangalia material things. Kwa hiyo miaka 25. Lakini vile vile huyu binti anaposoma chuoni kule Anakuwa na expectation kubwa kuhusiana na huyo husband to be kwa vigezo vya kimagharibi. Sasa mimi nimesoma, nimemaliza degree yangu, sijui chuo kikuu cha wapi na nini. Kwa hiyo atakayenioa ni lazima aje kuwa na degree kama mimi, lakini lazima awe amejiestablish, yani tayari ana kazi yake, ana biashara yake, ana nyumba amejenga, ana gari ya kutembelea. Expectation anazo. Zote ni expectations za kimaterial. Wachache ambao wana expect kwamba ni awe mcha Mungu, sijui awe nini, hizo ni zinakuja, lakini ndogo sana. Nyingi kubwa ni zile zinazotokana na tamthilia za Mexico, tamthilia za Korea, tamthilia sijui za Brazil, sijui za Kituruki. Wanaangalia pale watu wana fake maisha, naye ana adapt maisha yale ya tamthilia, analeta kwake, bwana mimi natakiwa niwe kama yule binti anavyoolewa, naishi maisha yale yale, nyumba ile ile, gari ile ile, subhanallah, vitu tofauti. Haya ni mambo imagination watu wameyatengeneza, lakini wewe unayachukulia kwamba ndio life. Unaweka maisha yako pale kiasi kwamba fikra hizi zinawapelekea wasichana wengi kufikia sehemu sasa ya kuona kwamba kama hatopata mtu aina hiyo ni bora asiolewe. Na kusema kweli lilikuwa ni tatizo kubwa sana katika jamii tunayoishi. Ndugu zangu, wakati huo huo wazazi, kwa sababu binti yao wamemsomesha kwa gharama kubwa, unapotaka kwenda kuoa pale, ile mahari yenyewe wanasema mahari imeenda shule. Sawa eh? Nadhani sasa imeenda shule, mnafahamu maana yake. Yaani mahari nzuri hasa. Sasa bado yale maandalizi mengine yanayohusiana na ndoa. Huyu kijana upande wa pili huku ndio anatarajiwa muoe huyu binti, na expectations za binti na familia ya binti iko hivi. Unadhani ni vijana wangapi ambao watakuwa na uwezo wa kwenda kuapproach katika familia aina hii? Hii ni tatizo lipo katika jamii yetu. Inawezekana halijafanyiwa utafiti wa kina, lakini ni ukweli, ni indicator isiyokuwa nzuri kwa jamii yetu kama Waislamu. Upande wa pili, ili kijana afikie expectation hizo, inabidi naye ajiandae sana, ajiandae zaidi ya binti. Na ndio maana vijana wengi ambao tumewahoji katika semina mbalimbali wanakuwa na kitu kinachoitwa sio wasiwasi. Wasiwasi ni kitu cha kawaida kwa kijana kuingia katika ndoa, ni jambo la kawaida, natural thing. Wanakuwa kuna kitu kinaitwa phobias, anaogopa kitu ambacho hakielewi. Sasa bwana, mimi sijui kama nitaoa bwana. Kwa nini? Anafikiria yale mambo yote kama anaweza akayafikia. Wengi katika vijana wanafikiria hivyo kwa sababu ya nini? Ya misingi iliyowekwa na hizi nadharia za kimagharibi. Kwa hiyo kijana mpaka anafikia kuoa miaka 30, 35, anakimbilia kwenye 40, ndo amejikamilisha kamilisha sasa, anasema hapa naweza nikaenda nikaoa nikakaa vizuri. Lakini kwenda kuoa huna kitu chochote, ndio unaanza maisha. Nyumba tu ya kupanga, sijui vyumba viwili, sawa, hata pikipiki huna. Sasa tayari kuoa katika misingi kama hii, unaona kama nitakataliwa tu. Kwa sababu gani? Misingi iliyowekwa katika jamii yetu, vitu ambavyo sio sahihi kusema kweli, sio sahihi katika utamaduni wa Kiislamu. Kwa vijana wengi wanajizuia na swala zima la kuoa, lakini kwa bahati mbaya hawajizuii na zina, kwa sababu haya ni matamanio hapo katika nafsi ya mtu. Anajizuia kuoa lakini hajizuii na zina. Kwa hiyo zina anaendelea nayo, swala la kuoa akiendelea kulifikiri na akiendelea kulifanyia kazi. Na kuna wengine wana msemo mbaya kabisa, wanasema kwa nini ufuge ng'ombe wakati kila siku unaweza kupata maziwa? Kwa nini ufuge ng'ombe? Una maziwa kila siku unapata, una haja ya kuwa mfugaji? Haya maneno yanazungumzwa ni kwa sababu ya fahisha iliyoenea katika mujtama. Vijana zina anaipata, kwa nini aingie kwenye stress, commitment, atafute mahela, sio atafute nini? Hafanyi hivyo vitu. Kwa sababu gani? Anaona zinaa imeenea na anaipata.